Kule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na vitu vingine vingi, lakini ingia kule YouTube, hakikisha unaandika Jofrey Online TV, utakuwa tayari umeipata hiyo channel. Lakini mafundisho, masomo mbalimbali na ibada mbalimbali zinazoendelea sehemu mbalimbali utaweza kuzipata. Bwana asifiwe. Lakini na mitandao mingine, TikTok Jofrey John, usiweke space, hivyo hivyo 21. Na kule kuna masomo na mafundisho ambayo tunakuwa tunaendelea nayo. Bwana asifiwe. Lakini na mitandao mingine tupo kote huko, si ndio? Facebook, Instagram, kote tupo na tunaendelea kuhubiri injili ya Bwana kwa sehemu ambayo Mungu anafanyaje? Anatuwezesha, si ndio? Okay. Kwa sababu ya jinsi unavyotuona jinsi hivi tulivyo, kuna vitu ambavyo ninahitaji leo nikuoneshe au ujifunze kupitia neno la Mungu. Lakini tujifunze Biblia chanzo chake ni nini? Utajiuliza kwa nini nakufundisha juu ya Biblia. Biblia ni kitabu pekee ambacho kiliandikwa mwanzo kuliko vitabu vyovyote duniani unavyovijua wewe. Lakini Biblia ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa kwa muda mrefu kuliko vitabu vingine vyovyote. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Kwa wale ambao wamepitia vyuo vya Biblia wanaelewa hiki ninachokiongea, si ndio? Lakini Biblia ndiyo inayoongoza ambayo imechukua muda mwingi kuandikwa kuliko kitabu chochote. Bwana asifiwe. Na Biblia ni kitabu pekee ambacho kina unabii. Hakuna kitabu kingine chochote ambacho kina unabii ndani yake. Lakini Biblia ni kitabu pekee ambacho kina ufunuo wa nyakati za mwisho. Hakuna kitabu kingine ambacho kinatuonesha habari za nyakati za mwisho zaidi ya Biblia, si ndio? Lakini Biblia ndiyo chanzo cha elimu zote duniani unazoziona hapa. Biblia ndiyo chanzo cha elimu zote hapa duniani au ulimwenguni. Bwana asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Hivi nilisahau kwanza kujitambulisha. Okay, kwa majina naitwa Jofrey John. Bwana asifiwe. Kwamba unaandika, si ndio? Name Jofrey John, si ndio? Kakijana kadogo tu kama Daudi, kwa hiyo usiogope. Si ndio? Kwa hiyo nilikuwa bado nakuonesha Biblia ndiyo chanzo cha elimu zote unazoziona, si ndio? Kila kitabu kimeandikwa, sayansi, vitu vyote vimechukuliwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Lakini kitabu pekee ambacho kimeandikwa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 1600 Biblia inaandikwa. Imechukua miaka 1600 kuanza kuandikwa. Maana Biblia imeanza kuandikwa kuanzia mwaka wa 1500 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 100 baada ya Kristo. Na ni kitabu pekee ambacho kimechukua muda mrefu kuandikwa na kuandaliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Okay. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza namna gani, lakini kuna umuhimu gani wa Mkristo kuwa ni msomaji wa neno. Msomaji ninaomba aanze mdogo mdogo kunifungulia. Tufungue sasa na maandiko yetu, tuanze katika ile Mathayo 22:29 kama unavyoona katika t-shirt zetu, si ndio? Ndio kitu sasa, ndio naingia hivyo, ndio naanza, si ndio? Yani nahitaji msomaji wa haraka ambaye ameshikilia microphone apewe mic kule mwisho ili tuweze kwenda sambamba, si ndio? Kule mwisho kabisa ambaye amevaa mic ya wireless ambayo ina connect na mitandao mingine. Kwa hiyo wakati tunaendelea, fungua mtoto wa Mungu hapo katika Mathayo 22:29. Mathayo 22:29, hapa walikuwa ni wanafunzi au walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa wakimuuliza Yesu juu ya siku za mwisho. Lakini kwa nini walikuwa wanamuuliza? Kuna vitu walikuwa wanajaribu kuvitafuta ili kuweza kumechisha na vitu vyao wanavyovihitaji. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawaambia, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu haumo ndani yenu. Katika ile Mathayo 22:29 na Yesu anawaambia kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu haumo ndani yenu. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo namba moja.
Kinachompoteza mtu ni kutoyajua wala kuyaelewa maandiko. Jambo namba moja ambalo linaweza likakusababisha usimwelewe Mungu ukapotea, saa nyingine ukapotezwa na mafundisho, ni kutolielewa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukihitaji kuwa na maarifa lazima uwe ni msomaji wa neno la Mungu.
Amen.
Katika ile Mithali 12:1 inasema kwamba kila apendaye mafundisho huyatafuta maarifa. Ni maarifa ambayo Kristo alikuwa anatuonyesha, ambayo ni sawa na Hosea 4:6 ambaye anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa sababu ya nini? Ya maarifa. Au watu wanaangamizwa sababu ya maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea, endelea kudadavua mwenyewe, lakini ninahitaji uwe ni mtu ambaye kila siku ni wa kuitafakari sheria ya Bwana. Msomaji, kimbia katika ile Zaburi ya kwanza kabisa, sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, ili tuangalie ni kitu gani ambacho Daudi alikuwa anasema na maisha yetu, lakini kuna haja gani ya kuitafakari sheria ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaangalia Daudi alikuwa anasemaje, msomaji?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Naam.
Na unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Ndio. Heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
wala hakuketi barazani pa wenye nini? Ndiyo.
Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana
Ndiyo. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
na sheria yake huitafakari mchana. Sheria yake hutafakari mchana. Sasa swali langu ni kweli neno la Bwana tunalisoma kila siku? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli neno la Bwana tunalisoma kila siku?
Amina.
Bwana asifiwe. Malizia mstari wa tatu.
Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti
Naye atakuwa kama mti
uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
na vilivyopandwa katika vijito vya maji,
uzaao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake. Tumesha, si ndio? Sasa kuna
bado wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
ndio. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa jambo namba moja, ili uweze kutafakari, kwa nini anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali yaani ukihitaji uitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Katika mstari wa kwanza, jambo la kwanza ukitaka kujiona kwamba mimi nimetoka nje ya kusoma neno, ni kuanza kuwa na mizaa katika kumtafuta Mungu. Ukishaona umeanza kuwa na mizaa, ujue tu tayari ile umeanza kuwa na mizaa inakutoa nje ya kusudi la Mungu. Bali wenye haki uitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Ukishaona umeacha kuitafakari au umeacha kusoma neno la Mungu kila siku, ujue ni chanzo mojawapo ambacho ujue tayari umekwishavamiwa. Ukishaona inapita siku, sio msomaji wa neno. Saa nyingine wengine tumebakiza historia ya kila tunapomaliza hapa, wamesema kwamba tu na Biblia, okay, haina shida, I receive, tumemaliza, imeenda hiyo. Akishaenda nyumbani tutakutana Jumapili ijayo, si ndio? Yaani jua kabisa watu wanaosumbua makanisani ni wale ambao hawaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Kwa hiyo sianze kumlaumu mtu kwamba kwa nini anasumbua. Yaani saa nyingine na kuchelewa ibada ni kitu ambacho mtu haitafakari sheria ya Bwana usiku. Huwezi ukawa unaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana alafu ukachelewa kwenye ibada. Ukishaona kitu chochote ambacho kinakuweka kinyume na kusudi la Mungu, ujue tayari huyu neno la Mungu alishatoka ndani. Kwa sababu ukisoma katika ile Petro wa kwanza sura ya 2:13, ukisoma pale anasema pale Petro Akisema ya kwamba, hebu tukimbie pale Petro wa kwanza
Petro wa kwanza
2:13.
2:13. Nitasoma.
Amen.
Tiini kila kiamriwacho
Okay, anasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani?
ya Bwana.
Sasa ukishaona kitu ambacho kimeamriwa na watu kwa ajili ya Bwana halafu haukitii, jua kabisa umekwisha kuanza kutoka nje ya neno. Bwana asifiwe. Sasa hapo nilikuwa najaribu namna ya kukuonesha kitu, lakini fungua katika Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 8, jinsi Mungu anavyomwagiza Yoshua namna gani afanye ili aweze kuendelea kumtumikia Mungu katika hali ya usahihi, jinsi gani afanye ili aweze kuliongoza kundi ili liweze kuendelea kukaa ndani ya sisi ili likaendelee kukua vizuri. Bwana asifiwe. Sasa katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kama umefika unaweza ukanisomea.
Neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati
Amen. Kitabu hiki cha Torati
kisiondoke kinywani mwako.
cha kwanza, kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Sasa ukishaona tu imepita siku neno la Bwana limeondoka tu katika kinywa chako, ujue tu never kile kinachoingia. Biblia inasema hivi, kimuingiacho mtu ndicho kifanyaje?
Kimtokacho.
Ndicho kimtokacho. Sasa ukishaona ndani ya moyo wako, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba katika ile Yeremia 17:5, 7:8 pale anasema kwamba linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa sababu ndiko zitokako chemchemi za nini. Ukishaona unaingiza vitu zaidi ya neno ndani yako, ujue jambo la kwanza naambiwa kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani. Anaposema kisitoke, ni kitu ambacho kipo kila muda. Na ndio maana hata Daudi tunamuona katika kiwango kile, kwa sababu sheria ya Bwana, Daudi kabla ya kuingia kazini, na kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme, kabla ya kuingia kazini, asubuhi na mapema anaanza kumtafuta Mungu kabla hajaingia kazini. Na ndio maana katika ile Zaburi ya 63 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta asubuhi na mapema. Kwa nini? Kwa hiyo ukishaona tu ni mtu ambaye ile mapema tu hujaamka kwanza kumtafuta Mungu, nafika tu saa 1, bado hata hakuna maombi, hakuna neno, ujue tu tayari umepigwa. Bwana asifiwe. Tuendelee pale katika Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati.
Inasema, bali yatafakari
Bali yatafakarini
maneno yake mchana na usiku,
maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
yaliyoandikwa humo.
yaliyoandikwa wapi? Kwa hiyo jambo namba moja, naomba tunoti vizuri hapa, ili nipate kutenda sawasawa sheria ya Bwana au neno la Bwana. Anapozungumza kitabu cha Torati, maana yake lilikuwa ni neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu, ili nipate kutenda sawasawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukishaona mtu hatendi sawasawa katika ibada, ujue tu rudi nyuma tu hapa kwenye mstari wa kwanza. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa hiyo ukiona tu hatendi sawasawa, ujue tu kitabu kilishaondoka. Kwa hiyo hata anavyoenenda, anaenenda tu kwa sababu tu basi Bwana tu kawezesha kwa siku hiyo. Si ndio? Na ndio maana ibada inaweza ikaanza saa 2, mtu anaingia saa 3 na anajiona tu bouncer. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukaa na mabouncer kanisani ambao hawaendi sawasawa na Bwana anavyotii au anavyosema. Na ndio maana mafanikio yamebebwa na unyenyekevu na utii. Akasema Mungu wapandisha wanyenyekevu na washusha wenye kiburi. Maana yake mtu anayekuja kinyume na makubaliano anakuwa anaonesha asili ya kiburi, ambayo hiyo kiburi haiwezi kukupandisha bali inakushusha chini.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kisha ona mtu kiburi namshusha chini, ndio kwanza mtu tu inafika saa 2 anaanza kujiandaa. I saw before kija kupiga hapa mpaka namaliza kujiandaa. Ili mradi tu akuje maombi yameisha, saa nyingine na Sunday school imeisha, yeye anaingia saa 4. Ujue tu yuko kapigwa tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huwezi ukaniambia Zanzibar hapa kuna sehemu yote ambayo inaweza ikakufanya usiingie ibadani kwa wakati. Hata ungekuwa unatoka hapo unaelekea Michamvi, hata ungetoka hapo unaelekea Nungwi, hata ungetoka hapo unaelekea wapi.
Zanzibar hakuna sehemu yoyote inayoweza kukufanya usifike ibadani kwa wakati. Bwana asifiwe. Kwa kisha tu uona mtu hafanyi vyema, ujue tayari amekwisha anza kutoka nje ya neno. Lakini jua kabisa huyu nyumbani halisomi neno. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawezi akawa ni mtu ambaye analisoma neno labda asubuhi kabla ibadani, ile saa 11 ameamka ameanza kulitafakari neno, alafu akachelewa ibadani, hicho kitu hakuna. Maana yake yule anakuwa na kiu, yani Daudi alimtumikia Mungu ikafika mahali ile roho yake inauendesha mwili. Ukishaona mwili unaendesha roho, ujue tu umepigwa. Ni kwa sababu mtafuti Mungu vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tuendelee katika Yoshua 1:8, malizia pale. Kuna vitu ambavyo Mungu alimwambia, vitu karibia vitano. Tuendelee, malizia.
Maana inasema, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa ili nifanikiwe, haijalishi ni kiroho, haijalishi ni kimwili, ni mimi kuwa na mazoea au ratiba au taratibu za kulitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Saa nyingine unaweza ukamhukumu mtu kwamba kwa nini mienendo yake iko hivi. Shida haipo kwenye mienendo, shida haipo kwenye labda ujinga, shida haipo katika labda kuvaa vibaya, shida haipo kwenye kutafakari vibaya, shida ipo kwenye neno. Kwa hiyo unapoanza kubadilisha kitu, anzia kumtranslate mtu kupitia nini? Neno. Na ndio maana katika Yohana 15 ule mstari wa 3 anasema kwamba mmekwisha takaswa kwa ile kweli ambayo nimekwisha kufanyaje? Kuambia. Kwa kinachobadilisha maisha ya mtu ni kweli peke yake ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo mtu hawezi akabadilishwa na zaidi hapa. Hata mimi ningekuja na nyundo nikupiga ubadilike. Hawezi.